Kuna mahali ambapo nilikuwa nahubiri. Imagine na vile huwa nahubiri. Mtu anakuambia, unasikia anaambia washiriki wale wengine. Anaambia kwamba niĩ ndigagwo nĩkĩ kĩu mwandĩka. Yaani mimi nashindwa nini huwa mnaandika pastor akihubiri. Hata mimi sijui nini huwa mnaandika. Kwa sababu mimi hakuna kitu hata moja huwa nasikia. Hata moja. Na wakati huo umemaliza miaka 8. Ukihubiri neno. Ukizungumza juu ya Mungu. Imagine wakati ambapo unasikia hayo. Unaweza hata kuvunjika moyo na useme kwamba hiyo kazi wacha tuachane nayo. Kwani ni nini? Kwani nini? Wachane nayo. Lakini jua niwaambie watu wa Mungu, ukitaka vyema, utaka kuendelea vizuri, watu wa Mungu, usisikize sauti ya watu. Na hata jambo lingine, watu wa Mungu, usichoke kutenda mema, kwa sababu ukichoka utakosa miujiza yako.
In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Soma neno hili ambalo liko katika kitabu cha Marko 10, na mlango ni huo, nimesema mlango wa 10 mstari huo. Sijui kama mko hapo. Mko hapo? Hai, wa 46 hadi 56. Sema kwamba the book ya Marko verses 46 through 52 ni mambo kama manne hivi pamoja siku ya leo. Ndugu zangu na dada zangu, neno hili halijafichika, linasema hivi: Kisha wakafika Yeriko. Yesu alipokuwa akiondoka mjini na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Aliposikia kuwa ni Yesu mwana wa Nazareti aliyekuwa anapita, akaanza kusema kwa sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi wakamkemea wakamwambia akae kimya, lakini yeye akazidi kupaza sauti akisema, Mwana wa Daudi, nihurumie. Yesu akasimama na kusema, Muite, muiteni. Hivyo akamuita yule mtu kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita, anakuita. Akiwa analivua lile joho lake, alisimama na kumwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu, nataka kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu njiani. Mambo kama manne. Nilipokuwa nimesema neno hili si ngeni, lakini wakati ambapo nafikiria juu ya wanafunzi wakirudi shule, napojifikiria mimi mwenyewe, napofikiria Wakristo na maisha ya Wakristo, Mungu akawa amenipatia neno hili, naamini itakuwa la baraka sana katika maisha yetu. Nikaona ya kwamba mara nyingi huwa tunapoteza wakati, hata tunapoteza nafasi nzuri. Hata kusema kwamba nafasi ya kubarikiwa, naweza kusema nafasi ya kuinuliwa, naweza kusema nafasi ya kukutana na mema. Lakini ukiangalia hivi, Bartimayo alikaa kwa miaka mingi pale akiomba. Neno la Mungu linasema kwamba alikuwa pale njiani akiomba. Na kama vile mnavyojua ya kwamba watu ambao wanaomba, ambao maybe tunaweza kusema kwamba ni vipofu, lakini kipofu ambacho perhaps hakuwa na nguvu, hakuwa na weza, hakuwa na mali. Kiswahili kingine wanaweza kusema kwamba alikuwa fukara, alikuwa maskini. Wacha niseme ya kwamba Bartimayo akiwa pale anaomba msaada. Sasa Yesu naye alikuwa anapita. Nao Bartimayo akasema kwamba leo ni leo, Ile msaada nimekuwa nikigoja, ile hitaji ambalo nimekuwa nalo, leo ni leo nitawakilisha hitaji langu na naamini ya kwamba maisha yangu yatabadilika. Wacha nikwambie wewe mtu wa Mungu, wakati Mungu amekuamsha, amekupatia nafasi ingine ya kurekebisha mambo, amekupatia nafasi ingine ya kugojea baraka yako na hata kukutana na miujiza ambao Mungu amekuwekea. Basi hapo ndio unaona kwamba Bartimayo anasema kwamba look at this. Anasema kwamba look at this, mstari huo anasema hivi mstari wa 47, aliposikia kuwa Yesu mwana wa Nazareti aliyekuwa anapita, akaanza kupasa sauti akisema nini? Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Alipokuwa akisikia sauti akasema, sasa mwana wa Daudi, Yesu nihurumie. Sasa nimekuwa katika shida, nimekuwa nikiteseka, lakini siku ya leo nataka tu unihurumie. Nimeomba siku nyingi, nimeteseka siku mingi, wacha leo iwe ni siku yangu. Wacha iwe ni siku sasa mimi nikuwa nimegoja. Unajua wakati mwingine naambiaga hata Mungu ya kwamba wacha sasa iwe ni siku yangu. Wacha iwe ni siku yangu ya kubarikiwa. Wacha iwe ni siku yangu ya kuinuliwa. Wacha iwe ni siku yangu ya mambo kubadilika katika maisha yangu. Kwa hivyo sasa unaona kwamba aliposema hivyo, look at this, mambo hayo ambayo ilifuata mstari wa 20, 48 unasema hivi. Watu wengi wakamkemea, wakamwambia kwamba tulia, wacha kusumbua mwana wa Mungu. Sasa wewe unaleta ni mambo gani sasa umeanza kuleta? Sasa kukawa na sauti zingine zinamkemea asipate nafasi, asipate kubarikiwa, asipate miujiza yake. Na akasema kwamba wacha tu niendelee kuita mwana wa Mungu akaweza kunisaidia. Wacha watu wa Mungu niwaambie hivi, unapoendelea kuketi mahali pale, ombi langu ni ya kwamba usipoteze nafasi. Usikubali kupoteza nafasi yako ya baraka. Usikubali kupoteza nafasi yako ya miujiza. Kwa njia gani? Bartimayo hakutaka kusikia vile wanavyosema. Look at this. Alipoambia kwamba walipomkemea, unaona kwamba mstari wa 40, 47 na 48 kuendelea mpaka mstari wa 51 bado anaita Yesu. Acha niwaambie watu wa Mungu, unaweza kuwa kwamba kile ambacho kitakupokonya miujiza yako ni kusikiza sauti za wengine. Acha watu wa Mungu niseme hivi, kunawezekana ya kwamba wewe utapoteza nafasi yako kwa sababu ya kusikiza nafasi ya wengine. Hebu sauti za wengine. Unaweza kuwa kwamba hata huko kwa kanisa na Mungu bado anakuongelesha, anakuambia kwamba inuka uingie kwa kwaya, inuka uingie hata kwa class batizo, inuka ufanye 1 2 3, lakini unaendelea kusikiza watu huko nje wakikwambia kwamba hata haiwezekani, hata haiwezi katendeka, hata wengine wamejaribu na hata wameshindwa. Nataka nikuambie wewe ukiwa mtu wa Mungu, kaa kama Bartimayo ambao alisema kwamba sasa ni wakati wangu, mimi nitaendelea mpaka mwisho. Wacha watu wa Mungu niwaambie ya kwamba unastahili wewe katika maisha yako usikie tu sauti ya Mungu ambayo inayosema kwamba nimekuita na nimekuita kwa jina lako, na hata ninakujua, ninakufahamu. Wewe fanya kazi ya Mungu, usisikize sauti za wale wengine. Kuna watu ambao wameshasikiza hizo sauti wakaanguka, wakarudi nyuma, lakini Bartimayo akasema kwamba ni wakati wangu wa kubarikiwa. Nikitaka kwamba unapoendelea kuishi, sauti isikufanye uwe confused, isikufanye uwe umechanganyikiwa, lakini sikia sauti ya yule ambaye alikuita. Unajua kuna watu wengine hata hawatabarikiwa na Mungu because hata wamekaa huko nyuma kwa sababu walisikia sauti ya wengine. Kuna sauti ya Mungu ambayo ilinena, lakini bado wamesikiza sauti ya wengine huko nje. Inaambia kwamba hata tumefanya kazi ya Mungu hata hatujai kubarikiwa. Unajua Mungu ni wa baraka, Mungu ni wa njia nyingi. Kunawezekana kwamba wewe umekaa kwa kanisa, lakini Mungu wakati huu ndio anaja kama wakati wa Bartimayo. Sasa naona Bartimayo akiwa mahali pale. Naona kwamba anasema kwamba hata waseme nini, Hata wajaribu kuniambia niketi chini, mimi lazima niamke kwa sababu ya Mungu. Hata wakisema kwamba nifanye nini, mimi lazima niamke nifanye 1 2 3, kwa sababu sauti ambayo nimesikia ya kwamba Mungu wetu ako hapa na angetaka kunibariki na ako na miujiza wangu. Mungu ako na miujiza wako. Hebu niseme kwamba jambo lingine la pili. Tunaona kwamba, unaona ya kwamba Bartimayo bado anasema kwamba hiyo, angalia mistari hayo mengine, anasema kwamba angalia mstari pia wa 47, uangalie 48, uendelee mpaka 51. Unaona kwamba Bartimayo bado anaambiwa kwamba wacha hiyo, wacha kusumbua Yesu. Yesu ako na shughuli nyingi sana. Unajua Yesu ako na shughuli ya watu wengi, lakini pia anakufahamu, anakujua hitaji lako. Yesu alikuwa anaenda kuponya wengine, lakini hata alipokutana na Bartimayo akasema kwamba hata huyu ako na hitaji, hitaji hilo lazima nitende jambo. Hata katika maisha yako useme kwamba ati Mungu amekusahau. Bartimayo anaweza kuwa kwamba hata alikuwa amekaa miaka mingi mahali pale, na maybe hata kuna wakati maybe alikuwa amefika, anaona kwamba ni kama Mungu amemsahau, ni kama Mungu alienda safari, ni kama Mungu hata hafikiri juu ya maisha yake. Lakini look at this, Bartimayo alifika mahali sasa akasema kwamba wacha sasa, kwa sababu nimesikia sauti, wacha sasa nimesikia Yesu anapita, wacha sasa nimwambie hitaji langu. Wacha niwaambie watu wa Mungu, kunawezekana kwamba umefika mahali mpaka umechoka, unashindwa kwamba hata kanisa ni nini la kusaidia, unashindwa kwamba hata hii kwaya inakusaidia namna gani, unashindwa kwamba hata hii kuwa mwanarika inakusaidia namna gani, unashindwa kwamba hata hii kumhudumia Mungu inakusaidia namna gani. Bartimayo hakuchoka, hata akisikia yale ambayo inasemwa, yeye aliendelea mbele kumuita Yesu, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na tutastahili kurudi nyuma. Watu wa Mungu, tunashida hapa kuhubiri tukisema kwamba usiwahi rudi nyuma, usichoke. Safari hii iko na mambo mengi, na hata wale ambao wanarudi shule tunataka kuwatuma ya kwamba usipoteze nafasi yako, usichoke kwa kazi ambayo imekupeleka mahali pale. Na hata mambo ikiwa magumu namna gani, don't waste your time ukifikiria kwamba mambo imefika mwisho. Mwalimu mmoja alimfundisha akaniambia kwamba it is not over until it is over. Hata wakati ambapo unasikia ni kama umefika mwisho, take it from me, it is not over until it is over. Ya kwamba wakati ambapo utakuwa umeaga dunia ndio utasema kwamba yote imefika mwisho. Lakini wakati ambapo uko katika duniani hii na mambo yamekuwa mengi, usiwahi choka. Siku hizi unasikia kwamba wakisema kwamba nimechoka na hii kihiko, na hii kuolewa imenichosha. Mwingine anasema kwamba nimechoka kuwa mwanarika. Hata wengine wanasikia kwamba nimechoka hata kukaa katika duniani hii. Unasikia mwingine anasema kwamba nimechoka hata kwenda kwa kanisa, nimechoka hata kulea watoto hawa, nimechoka hata kuongelesha watu wale wengine. Bartimayo hakuchoka. Yeye aliendelea kuita Yesu kwa sababu alikuwa anajua kwamba muujiza wake u karibu. Watu wa Mungu, tusiwahi choka. Tusiwahi choka hata kumuita Yesu. Tusiwahi choka hata kuona vile Mungu anavyotenda katika maisha yetu. Usiwahi choka. Nikuja kugundua kwamba wanadamu wakati mwingine, kwa sababu ni wanadamu, wakati mwingine mtu anachoka, si ndivyo? Unakuta kwamba mambo yamekusonga. Unasikia mambo mengi katika duniani hii. Unasikia kwamba ni kama umechoka. Lakini hebu nikwambia kwamba hata wakati ambapo unasikia kwamba umechoka, watu wa Mungu, usiwahi choka hata kumuita Yesu, kwa sababu Yesu ndiyo msaada wako na ndiye tu anaweza kukuinua na ndiyo ako na miujiza wako. Sisi kila siku, au tuseme kila mwezi au kila wiki, ukiwa mchungaji na unatangamana na watu, utasikia tu hadithi za kuchoka. Unasikia watu akikuambia kwamba sasa mahali ambako nimefika siwezi nikaendelea. Namuuliza sasa tufanye nini? Mimi siwezi nikaendelea. Ukiwa mtu wa Mungu, tukae kunoga, usiwahi choka. Kwa sababu hata Mungu wetu hachoki na wewe. Hata ikiwa umefanya makosa aina gani, Mungu hachoki na wewe. Hata ikiwa umepotea njia mara ngapi, Mungu hachoki na wewe. Mtu mwingine akawa namwambia kwamba wakati mwingine unakuta kwamba mtu amefanya makosa hata ili kwa ile kazi tunafanya.
Anafanya mara ya kwanza, anafanya ya pili, mpaka anasema kwamba sijachoka, wacha tuendelee tuone kama atabadilika. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, usiwahi choka because God has given you a chance. Usipoteze nafasi yako ya baraka kwa sababu ya kuchoka. Usiwahi choka katika maisha haya. All the energy ambayo tuko nayo ni ya kuendelea mbele, to be persistence. Ya kwamba ni kuendelea mbele bila kuchoka. Na hata wakati mwingine ukiona hata watu wengine wamechelewa kuja kwa kanisa, wao usichoke kuja mapema. Hata ukiona watu wengine wamechoka kutoa sadaka, usiwahi choka. Mungu wetu anaona na Mungu atakubariki. Hata wakati ambapo uko kwa kanisa, ukiona hata wengine wamechoka na maombi na kwenda katika shirika, wewe usiwahi choka kwa sababu Mungu anaona na Mungu atakubariki. Unajua kuna watu wengine, unajua kwa nini watu wengine huwa wanachoka? Wanachoka kwa sababu wanataka wakisimama mbele ya watu wanaambia kwamba nikuona hapo ulikuwa smartly dressed, ati ulikuwa umevaa vizuri, yani hata nywele yako sijui ulikuwa saluni nyingine ya wapi, hata unasikia kwamba ulikuwa umeenda Uganda au ulikuwa umeenda Tanzania au ulikuwa umeenda Amerika. Yani unasikia mambo kama hayo. Hata wengine wanaweza kusikia wakikwambia, wanakuambia kwamba ulipokuwa mbele ya watu, ulipokuwa mbele zetu, sauti yako tulikuwa tunaisikia vizuri. Usikia hayo. Lakini usipokusikia hayo, unaanza sasa kuvunjika moyo, sauti yako inaenda chini, unashindwa kumtumikia Mungu. Bartimayo hakuchoka hata wakati ambapo alikemewa. Watu watakukemea kwa njia tofauti tofauti, watu watakwambia mambo mengi katika ulimwengu huu, lakini usichoke kwenda mbele ukimtumikia Mungu. Ukuigua maundu maingĩ mũno. Unafiki sasa hata sisi tungekuwa wachungaji tunasikiza watu vile wanavyosema. Unajua kitu ambacho kimenisaidia sana, hata watu wakisema, nasema kwamba kazi yangu si kusikiza na si kuchoka, ni kuendelea mbele nikimtumikia Mungu. Hapo ukisikiza watu utaumia sana, moyo wako utavunjika, hutaweza kuona baraka yako, hutaweza kuona miujiza yako, kwa sababu wewe umechoka na kusikiza watu. Sijui kama umeshaona hata mtu hata akikutukana, hata kukuletea madharau, anakuambia kwamba hata hizo sermon huwa anasikiza. Kuna mahali ambapo nilikuwa nahubiri, imagine na vile huwa nahubiri, mtu anakuambia, unasikia anaambia washiriki wale wengine, naambia kwamba niĩ ndigagwo nĩ kĩ kĩu mwandĩkaga. Yaani mimi nashindwa nini huwa mnaandika pastor akihubiri. Hata mimi sijui nini huwa mnaandika. Kwa sababu mimi hakuna kitu hata moja huwa nasikia. Hata moja. Na wakati huo umemaliza miaka 8 ukihubiri neno, ukizungumza juu ya Mungu. Imagine wakati ambapo unasikia hayo, unaweza hata kuvunjika moyo na useme kwamba hiyo kazi wacha tuachane nayo. Kwani ni nini? Kwani nini? Wachane nayo. Lakini juu niwaambie watu wa Mungu, ukitaka vyema, ukitaka kuendelea vizuri, watu wa Mungu, usisikize sauti ya watu. Na hata jambo lingine, watu wa Mungu, usichoke kutenda mema, kwa sababu ukichoka utakosa miujiza yako. Mimi nimeamua ya kwamba najua Mungu ameniwekea miujiza, najua Mungu ameniwekea baraka. Sitasikiza na sitachoka. Hata wale ambao maybe unaweza kuona hata ukifanya visitation, sijui kama umeshaenda visitation kwa makanisa mengine, unaenda visitation siku ya kwanza, unaenda unakuta kwamba kifuli mtu kumefungwa. Unaenda ya pili kumefungwa. Unaenda ya tatu kumefungwa. Mpaka unashindwa, hawakujua kabisa nilikuwa ninakuja. Unaenda ingine unakuta kumefungwa. Lakini hebu niwaambie watu wa Mungu, kwa wale ambao watakaoshinda, kwa wale ambao watakaofaulu, ni wale ambao watakaosimama imara, kutosikiza na kutochoka, kwa sababu Mungu ametuwekea baraka hapo mbele. Watu wa Mungu, look at Bartimayo ambaye hakuchoka na hata hakusikia, akaendelea kuita mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu akasikia, kwa sababu Mungu wetu huwa anasikia. Mungu wetu si Mungu wetu ako na masikio ya kusikia hata haja zetu. But look at this. Look at Bartimayo. Yesu akamuuliza, wewe unataka nini? Yesu, Bartimayo akajibu akamwambia kwamba mimi mimi nataka kuona. Bartimayo akamwambia kwamba mimi naweza kuwa niko na mahitaji mengi, lakini kwa sasa ile hitaji niko nalo nataka kuona. Nataka wale wengine wakiona hata mimi nione. Watu wengine sasa ni miujiza ya ukweli. Unajua kuna miujiza mingine ambayo si ya kweli, lakini ya ukweli nasema kwamba sasa mimi nataka kuona. Nataka niwaambie watu wa Mungu, ukitaka usipoteze nafasi yako. Watu wa Mungu, jua hitaji lako. Be specific kwa ile hitaji ambayo uko nayo. Wacha watu wa Mungu niwaambie. Watu wa Mungu, ukitaka vizuri, jua hitaji lako. Jua your strength. Know even your weakness. Ili ukaweza kuwakilisha kwake Yesu Kristo. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuja hata Yesu amuulize, wewe unataka nini? Aone Yesu, sasa wewe unataka nini? Unaanza mahadithi mingi, unaanza kusema kwamba unajua nimekaa pale kwa muda mrefu nikiomba chakula, nikiomba pesa, nikifanya nini lile lingine na sijaipata msaada. Alisema hivi, mimi ile hitaji niko nalo na nataka kuona. Niĩ ndĩrenda kuona. Mimi nikipata kuona, mimi nitaendelea mbele. Watu wa Mungu, acha niwaambie, tuko na mahitaji, but wacha tupeleke mahitaji ambayo iko specific. Yaani tujue na hata hitaji ambalo tuko nalo. Najua wakati mwingine tunaambia watu at the end of the year unastahili hata kuangalia nyuma useme kwamba niliomba hii na Mungu akanitendea, nikaomba hili na Mungu akanitendea. Ni hitaji gani ambalo uko nalo katika maisha yako? Be specific. Jua hitaji ambalo uko nalo. Bartimayo hakupeleka mahitaji yote. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kuleta mahitaji yote ambayo ako nayo hapa duniani. Lakini sasa Bartimayo akamwambia kwamba, akamwambia Yesu, mwana wa Mungu, mimi nataka uniponye nipate kuona. Watu wa Mungu, let me tell you, kuna wale ambao hata kwa hii kanisa wanastahili ya kwamba wako na hitaji ya kwamba wao hawaoni, bado ni vipofu vya kiroho, bado hawaoni miujiza ya Mungu, haoni vile Mungu anaweza kuwatenda. Unaweza kuwa uko mahali hapa, lakini bado uko na upofu, wewe huoni, hushikanishi mambo ya kanisa. Omba Mungu siku ya leo, hiyo ni hitaji lako ya kwamba wacha tuombe kama vile katika kitabu cha Efeso. Paulo akaandikia wa Efeso akawaambia kwamba ombi langu ni ya kwamba mkaweza kufunguliwa macho yenu ya kiroho, mkaweza hata kujua utukufu wa Mungu, mkajua the hope, tumaini ambayo Mungu ametuwekea. Mimi ni watu wa Mungu, sisi tukiwa kama kanisa, even at individual level, ukijua ile Mungu amekuwekea, Mungu akikufungua macho tu ya kiroho, ujue hata vile kanisa linakuhitaji, na ujue hata vile unastahili kumhudumia Mungu. Nakwambia kwamba utafurahi, utashukuru Mungu, utamuinua Mungu, kwa sababu waweza kwamba uko na hitaji kama hilo. Watu wa Mungu, Bartimayo hakusikiza sauti ya watu. Bartimayo hakuchoka, aliendelea tu kupaza sauti yake akijua hitaji lile ambalo atamwekea Yesu Kristo ili akaweze kutimia. Na wakati ambapo aliweka hitaji hilo, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akasema ya kwamba mstari huo wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Look at this, watu wa Mungu, akaambiwa kwamba enda zako sasa, imani yako imekufungua minyororo yote. Sasa ulikuwa hauoni, lakini sasa utaona. Na alipoponywa akafuata Yesu mwana wa Mungu. Anaitwa watu wa Mungu, itafika mahali ukiwa mtu wa Mungu usimame imara na useme ya kwamba sitaki kupoteza miujiza wangu, baraka yangu ninaiona, hitaji langu naliona. Maana kwamba Mtu wa Mungu, ningetaka ufikirie ya kwamba unaona ya kwamba ukiangalia hivi utaona ya kwamba sasa Bartimayo kwa mahali pale, sasa ameponywa, sasa anaona, ako na furaha, anajua vile Mungu amemtendea, anamfuata akijua kwamba huyu Yesu ni Yesu wa miujiza. Niwasomee mistari ya mwisho. Look at this. Imani hiyo ndio nataka kutaja, nataka nitaje likiwa la mwisho. Nataka niseme hivi. Unaona, nataka kushikanisha mambo mawili. Iko I think 49, 50, 50 and 52. Wacha niwasomee kwa haraka. Akiwa analivua lile joho lake, alisimama na kumwendea Yesu. Tuko mahali hapo. Alafu look at this. Yule kipofu akajibu, "Mwalimu, nataka kuona." Naye Yesu akamwambia, "Nenda, imani yako imekuponya." Mtu wa Mungu, finally, ukitaka usipoteze baraka yako, kuwa mtu wa imani. Yesu, ukiangalia pale, Yesu huyu Bartimayo anajua kwamba Yesu ndiyo jibu ya maisha yake. Hakuna mtu mwingine. Mahitaji ni mengi, shida ni nyingi, lakini jibu ya maisha yake, Jesus is the answer. Jesus is everything. Naiteni watu wa Mungu, nimekuja kujifundisha na nimekuja kuona watu wa Mungu wanastahili kufundishwa ya kwamba Yesu tu ndio jibu. Jesus Christ is the answer. The answers of all your problems. Tunaweza kusema kwamba wale ambao wako katika upinzani ndio msaada yetu, lakini kuna msaada mwingine ambao unapatikana kwake Yesu Kristo ambao huwezi ukapata mahali kwingine. Yesu mwana wa Mungu anasema kwamba imani yako, Yesu ndiye jibu yetu. Akamwambia imani yako sasa ndiyo imekusaidia. Wanafunzi mkienda shuleni, nikiwaambia I wish you the best on behalf of this church. I want to tell you today as I stand before this congregation ya kwamba imani yako ndiyo itakayokusaidia. Imani yako ndiyo itakayokuongoza. Usiende kuogopa, usiende kushindwa, enda kushinda kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Nimejifundisha mimi, na mimi siwahubiri kitu ambacho hakiko katika moyo wangu. Moyo wangu uko hivi. Nimeendelea kujifundisha just to trust and to trust in the Lord. Kuendelea kujifundisha, kuendelea kuamini Mungu, Mungu ambaye aliyeniumba na akanileta katika ulimwengu huu. Imani yangu imekuwa kwa muda mrefu, wakati ambapo hata nimeona kwamba wanadamu wameniacha, nikabaki peke yangu, na nikasema kwamba msaada wangu unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Msaada wangu hauwezi ukatoka kwa kanisa. Msaada wangu hauwezi ukatoka kwa wamama. Msaada wangu hauwezi ukatoka kwa wazee. Msaada wangu hauwezi ukatoka kwa wachungaji. Lakini msaada wangu unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu, imani yake Bartimayo ikamponya. Nimeona kwamba hata wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa kuumia, wakati wa kupotea, nimeona kwamba watu wa Mungu, hata wale ambao wako shuleni na hata ambao watabaki, imani yenu ndio itakayowasaidia. Nimekuja kugundua ya kwamba hata maisha yakiwa magumu namna gani, nimejifundisha how to trust in the Lord, how to know ya kwamba ati Mungu anaweza yote. Wanadamu wanaweza kushindwa, lakini Mungu wetu anaweza yote. Bartimayo alikimbilia kwa Yesu. Hata kulikuwa na disciples wengine, hakukimbilia kwa wao, lakini akakimbilia kwa Yesu mwana wa Mungu. How I trust ya kwamba moyo wako siku ya leo Upanwe mbegu. Mbegu ya kuamini Mungu, ya kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Kwamba kunawezekana ya kwamba hakuna school fees, uko na mgonjwa, unataka kuanza a project, unataka kusafiri kwenda maybe America au kwengine. Weka imani yako kwa Kristo ambaye anaweza kutengeneza njia hata mahali ambako hakuna njia. Yesu yule ambaye anaweza kuleta hata mwanga katika maisha yako. Bartimayo hakuwa anaona na akaanza kuona na akapata muujiza wake. Watu wa Mungu, nataka kuwarudia nikisema hivi, usipoteze baraka yako, usipoteze nafasi yako. Don't lose your opportunity, don't lose your chance katika maisha haya. Kwa sababu gani? Usisikize sauti ya watu, sauti nyingi vunja moyo ya kukuonyesha kuna mahali unaenda. Jambo lingine, watu wa Mungu, ukitaka vizuri usiwahi choka. And I let you, maybe miujiza yako ndio inafungua, ndio inakuja hapa, ndio muujiza inakuja, ndio inakuja, inakuja, inakuja. Naweza kuwa wakati unachoka, ndio muujiza wako unakuja, ndio mwana wa Mungu anapita, ndio mwana wa Mungu anakuja kutenda jambo. Watu wa Mungu, wakati ambapo unaendelea kuishi na Mungu ako pamoja na wewe, lazima tujue kwamba Yesu ndiye jibu. Ukijua hitaji lako vile lilivyo. Number 4, I finish. Mwambie ya kwamba ukimaliza, wacha imani ikusaidie. Sisi ni watu wa imani, sisi tumeokoka. Tusimameni, tusimameni, tusimame, tusimameni, tusimameni, tusimame, tusimame. Maisha haya, katika maisha haya ningetaka ufikirie pamoja nami. Bartimayo hayuko siku ya leo, lakini wewe uko. Usipoteze nafasi yako ya kupokea baraka yako na miujiza wako. Bartimayo hakusikiza. Bartimayo hakuchoka kuita Yesu. Bartimayo alijua hitaji lake. Bartimayo alisaidiwa na imani yake. How I trust the people of God. Mimi ninaamini kila mmoja wetu hatapoteza nafasi yake, hatapoteza baraka yake au muujiza wake, ukiendelea kusimama imara bila kusikiza sauti nyingi huko nje. The same time, tuendelee mbele bila kuchoka, kujua hitaji letu na kuweka imani yetu iwe imara. Mwenyezi Mungu, nakushukuru na hata kuhimidi jina lako na kusema ni asanti kwa sababu ya neno hili ambalo umetuletea siku ya leo. Ninaomba kila mmoja wetu apokee miujiza wake katika jina la Yesu. Walio wagonjwa wapone katika jina la Yesu. Ambao wako na mahitaji siku ya leo, Bwana ukaweza kuondolea mahitaji hayo na kuwabariki katika utajiri wa kibingu. Ninakuomba Mungu wetu ya kwamba siku ya leo isiwe ni kama siku zile zingine, lakini iwe ni siku ya kupokea baraka. Ni kwa sababu imani yetu hii iko ndani yako, ya kwamba Bwana unaweza yote.
Wale ambao wanarudi shule utaweza yote. Wale ambao watabaki utaweza yote. Hata wale ambao kuna mahitaji mbalimbali, Bwana utaweza yote kwa sababu ya imani. Mungu wetu, tuko na hitaji ya kutaka kukujua zaidi na zaidi. Tusaidie kukujua na hata kukupenda na kuongozwa na wewe sasa na hata milele. Kwa sababu maombi hayo tumeyaleta mbele zako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen, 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 kwa sababu ya matendo yake. Mungu abariki na.